Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Mbengo TV. Leo nipo Kigamboni, nimekutana na dada ambaye mume wake ametoweka kwa takribani siku 30 hadi leo hajaweza kumpata. Sasa kama uliweza kupita mtandaoni, bila shaka utakuwa ulikutana na video yake ambayo alielezea namna ambavyo mume wake alitoweka na hakuweza kupatikana. Sasa kutokana na wimbi kubwa la watu kutoweka, sisi kama Mbengo TV tumeamua tumtembelee na tuweze kumhoji, tujue ilikuweje mume wake alitoweka, lakini pia tuweze kujua je, ni kitu gani ambacho kinaendelea hadi sasa. Mbele ya kamera tupo naye hapa. Dada, habari yako?
Salama.
Pole na changamoto.
Asante sana.
Jitambulishe wa Tanzania kujua.
Kwa majina naitwa Tumaini Simwita au Mama Ibrahim. Napatikana Kigamboni Kibada. Ni mkazi wa hapa Kigamboni. Nimepotelewa na mume wangu toka tarehe 20 ya mwezi wa 8. Anaitwa Emedi Salim Mbaruku. Mume wangu alienda mahakamani, kuna kesi ilikuwa inamkabili pale mahakamani. Aliondoka asubuhi mida ya saa 3. Alikaa kule mpaka mida ya saa 9. Niliwasiliana naye akiwa mahakamani, lakini pale alipokuwa anatoka ile mida ya saa 9 alinitumia message kwamba anakuja, ila kuna sehemu anapita, kuna mtu anataka aonane naye. Hiyo sehemu inaitwa Mnadani, hapa hapa Kigamboni. Nilikaa kwa muda kama dakika 4 hivi, nikamtafuta ili nimuagize vitu aniletee nyumbani, aje na mahitaji ya nyumbani anapotoka huko mahakamani anakuja. Simu yake haikuweza kupatikana, maana kanitumia message ilikuwa saa 9 na dakika 38. Saa 9 kama na dakika 42 nikapiga simu ili nimuagize, simu yake haikuweza kupatikana. Nikajua kwa sababu ametoka toka asubuhi, simu itakuwa imezima. Basi nilisubiri, nikapiga tena mida ya saa 11, simu haijapatikana tena. Nimekaa mpaka mida ya saa 12, shemeji yangu akanipigia simu. Akasema nampigia Emedi simu hapatikani, yuko hapo, nataka niongee naye. Nikamwambia hapana, toka alivyotoka mahakamani hajafika nyumbani. Akasema basi akifika mwambie anitafute. Nikampigia simu wifi yangu kwa sababu mahakamani alienda na shemeji yangu huyo ambaye ni kaka yake, na alienda na mume wa dada yake, ili nimuulizie kama yeye mume wake kashafika. Akasema mume wangu kashafika, na aliachana na Emedi akamwambia anaenda Mnadani, kuna huyo jamaa anaenda kuonana naye. Nikasema mpaka saizi hajarudi, hajafika nyumbani. Akaniambia bado mapema, endelea tu, ngoja tumsubiri. Nikajua labda mimi, nikamwambia nilikuwa na wasiwasi labda atakuwa amepelekwa Keko, maana si kawaida yake kuchelewa mpaka saizi, kitoka mahakamani moja kwa moja na kuja nyumbani. Akasema hapana, Keko hajapelekwa kwa sababu walikuwa wote, mume wangu amesema wametoka kabisa mahakamani. Baadaye nikampigia huyo shemeji akasema mimi nilimpakiza kwenye bodaboda nikamwacha sehemu inaitwa kwa Chagani ili achukue bajaji aje nayo nyumbani kwa sababu gari ilikuwa iko mahakamani. Kwa hiyo alivyoniambia hivyo tukasema ngoja tusubiri. Tumesubiri mpaka mida ya saa 5 usiku. Kabidi tutoke twende kutoa taarifa polisi na kwenda kuulizia hospitali kama labda kuna ajali yoyote imetokea au kuna mtu aliokotwa hajielewi au hajitambui. Tukauliza hospitali Vijibweni, Kigamboni wilayani, kuna hospitali nyingine inaitwa hospitali Kigamboni, sehemu zote tukakosa. Polisi wakasema tusubiri masaa 24. Masaa 24 yamefika, tukaenda tukachukua RB, polisi wakasema watatusaidia kwa uchunguzi. Kwa hiyo mpaka leo ninavyoongea, leo ni tarehe 20 ya mwezi wa 9, umekamilika mwezi, Simu yake haipatikani. Hatujawahi kupata tetesi yoyote ya kwamba yuko wapi. Tumetafuta magereza yote, tumetafuta mpaka mochwari, tumetafuta wodi za wagonjwa mahututi, hakuna.
Sawa. Pengine ungetufahamisha vizuri, alikuwa anajishughulisha na nini, na je, pengine alikuwa ni mwanasiasa?
Hapana, yeye sio mwanasiasa. Kazi yake yeye ni designer. Ana ofisi yake ya ushonaji ambaye anashona nguo, akidesign nguo anawapa mafundi wanashona, yeye anauza. Kwa hiyo anafanya biashara tu, ni mfanyabiashara wa kawaida mdogo.
Pengine kuna mgogoro wowote au unahisi alikuwa na tatizo na mtu yoyote au ulishawahi kusikia pengine hayuko sawa na mtu fulani?
Kuwa sawa na mtu sijawahi kusikia, ila ni hiyo tu kesi. Kesi ambayo alikuwa nayo kule mahakamani, alitumiwa na watu nisiowajua mimi au watu hata yeye ameenda kuwajulia polisi. Aliwapa watoto lift ya kwenye gari. Alikuwa anatoka kazini hapa, tulikuwa tunaishi huko mbele, inaitwa block 17. Kawapakia watoto kwenye gari. Alivyowapakia watoto kwenye gari, mtoto wa mwisho wakati anamshusha alikutana na baba yake mzazi. Alivyonisimulia yeye. Alivyokutana na yule baba yake akamwambia, wewe ni nani umemchukua binti yangu kwenye gari? Akasema nimeona tu mvua inanyesha na wamenisimamisha, wameniomba lifti, kaona nimpe. Akasema wewe katika vijana wote hujawaona, watu wote hujawaona, umemwona binti yangu tu kampakia kwenye gari, au nyinyi ndo mnaoharibu watoto wa watu? Akamwambia hapana baba, sikuwa na nia hiyo. Kwa hiyo wakaonekana kubishana na huyo mzee ambaye mimi simjui na mwenyewe ameenda kumjulia huko mahakamani. Akasema mimi nitakuonesha, mimi utakaa hautakaa unisahau miaka yote, utasimulia. Sasa ngoja nikuoneshe kwamba mimi ni nani. Hapo hapo akachukua namba za gari, akamchukua na binti yake, akaenda naye kituo cha polisi, akaenda kufungua kesi kwamba binti yake amefanyiwa ubakaji. Ndio hiyo kesi na huo mgogoro uliokuwa unamwandama. Kwa hiyo ilikuwa ni mwezi wa 3. Pasipo yeye kujua anatafutwa, amekuja kukamatwa na polisi akiwa saiti mwezi wa 5 tarehe 20. Ndio akakamatwa na polisi, akaenda kaambiwa kule kwamba umekamatwa, gari yako imeonekana inafanya matukio ya ubakaji. Gari yake imeonekana inafanya matukio ya ubakaji. Watoto wamelalamika, basi mzazi amekuja amelalamika, walikuwa wazazi kama wawili sijui watatu, kwamba watoto wao wamefanyiwa hivyo na huyo mtu mwenye gari hii. Kwa hiyo kesi ndio hiyo iliyokuwa inamwandama pale mahakamani.
Na mwenendo wa kesi ulikuweje? Ilikuwa ina afadhali kwake au ilikuwa inambana? Kesi iliendeje mahakamani?
Kwa mara ya mwisho alivyokuja kuniambia hiyo tarehe 12 ya mwezi wa 8, kesi ilikuwa inaenda vizuri, kwa sababu aliniambia kwamba mahakama wamemwambia kwamba arudi tarehe 20, lakini kesi iko sawa. Nitakapokwenda tarehe 20 ndio nitakuja kukupa maelezo mazuri jinsi gani nilivyo kwenda kusomewa shtaka langu. Sasa ndio hiyo tarehe 20 hakuweza kurudi.
Kwa hiyo kitu ambacho kilimweka matatani ni kutoa lifti, aliwapa lifti wanafunzi.
Yaani kilichomleta weka matatani ni wema. Alifanya wema kwa Watoto wa watu tusiowajua na wala si hawakuwa majirani, ni wapita njia tu. Amewapa lifti, ndio hao waliofanya ikatokea yote haya.
Sawa. Pengine katika kumtafuta polisi wanasemeje?
Polisi ni mwezi sasa, kila ninapoenda polisi wananiambia wanafanya uchunguzi, wanaendelea kufuatilia. Kesi yangu ilikuwa hapa Kigamboni, nilikuwa nimefungua faili, nimechukua labii Kigamboni, wamenipeleka Geza ambayo ni wilayani, na wilaya ya Kigamboni imenihamishia faili langu Temeke. Nimeonana na mkuu wa kanda, nimempa maelezo, naye amesema wanaendelea kufuatilia. Ndio majibu ninayopewa hayo.
Sawa. Wasiwasi wako wewe ni unahisi ni watu gani pengine wamehusika na tuseme kumteka mumeo?
Yaani wasiwasi wangu, nina wasiwasi na watu waliompa hiyo kesi. Kama kweli mume wangu alikuwa anaenda kushinda ile kesi, yawezekana wakaona labda hiyo kesi inaweza ikawageuka, ndo wakampa, wakaamua, wakaona ngoja tumpoteze. Siwezi kumtuhumu mtu mwingine zaidi ya mtu ambaye amempa kesi. Na nilikuwa nimeshawaambia hata polisi, nilikuwa naomba hawa watu waliompa hii kesi waitwe, wahojiwe, kwa sababu mwanzo wa yote haijawahi kutokea haya. Badala ya hii kesi ndo haya mambo yametokea. Kwa hiyo mimi ninaweza nikamlaumu nani au nikamuhisi nani hapo?
Polisi waliwahoji?
Hawajawahoji bado, hawajaniambia kwamba wamewahoji au hawajawahoji.
Pengine ni jitihada gani ambazo wewe sasa umekuwa ukizifanya ili uweze kumpata mumeo? Jitihada zipi ambazo umekuwa ukizifanya?
Jitihada ninazozifanya ni kama hivyo, kufuatilia polisi na kuomba msaada kwa waandishi wa habari waendelee kutangaza. Nimeenda ITV, nimeenda TBC1, nimeenda vyombo vya habari tofauti tofauti. Labda watu wanaweza wakanisaidia, kwa sababu polisi waliniambia unatakiwa kushirikiana na jamii katika ile swala la kumtafuta mume wako, japo polisi tunachunguza na yeye usaidiane na jamii. Ndio.
Majina yake kamili yeye?
Anaitwa Hemedi Salim Mbaruk. Kama mtu yeyote ataweza kumpata, namba yangu ya simu ni 0768 40 52 40. Au anaweza akatoa taarifa kituo chochote cha polisi kilicho karibu. Ndio.
Pole sana.
Asante. Na pia nilikuwa nataka niwaambie kutokana na hii changamoto iliyonipata, matapeli ni wengi wanaonipigia simu. Kuna wengine wanajifanya ni mume wangu. Kuna wengine wananipigia kwa ajili ya kuniomba pesa ili wakanionyeshe mume wangu alipo. Kuna dada mmoja amenipigia simu akasema yuko hapa hapa Dar es Salaam. Yeye alikuwepo kwenye kesi ya mume wangu na mwenendo mzima wakati mume wangu anakamatwa aliona, na alipowekwa mume wangu anapajua. Akaniambia nimtumie 300,000 ataenda kunionyesha mume wangu alipo, lakini kwanza nisimwambie mtu yoyote na wala nisichukue waandishi wa habari, lakini naweza nikachukua simu tu ya kawaida tukaenda tukapiga picha au tukarekodi pale sehemu ya tukio ili wale watu waliokuwa wamemshikilia waweze kukamatwa. Kwa hiyo mimi ombi langu, kama polisi kweli wanafanya jitihada za uchunguzi, huyu dada nimeshamtolea taarifa, ni mwanamke ambaye jina lake linasoma la Kimasai hivi. Nitatoa muamala niliyomtumia pesa, mtaposti na namba zake za simu. Ameniaminisha yeye waliompa Mshikilia mume wangu ni maaskari. Kwa hiyo kama jeshi la polisi kweli wanajua kufanya kazi, naomba wamtafute huyu mtu, inawezekana ni kweli anajua mume wangu alipo, kwa sababu anajua mpaka kesi ya mume wangu, anajua siku gani amekamatwa, anajua aliyekuwa anasimama kwenye kesi ni mwanamke, anajua waliomshikilia na wachochezi waliokuwa wanaichochea ile kesi. Anasema wale waliokuwa wamenanili watoto ni wale walikuwa hawana nguvu sana kama wale watu waliokuwa wanachochea ile kesi. Ndo wenye nguvu ndio waliomshikilia mume wangu mpaka sasa wanamtesa, ila hajafa. Invoice ninayo, audio niliyokuwa namrekodi wakati anazungumza ninayo. Kwa hiyo inawezekana akasaidiana na jeshi la polisi, akipatikana huyu dada akasaidiana na jeshi la polisi kwa ajili ya kwenda kukamatwa au watu waliomteka mume wangu. Maana mimi nilikuwa nasema mume wangu amepotea katika mazingira ya kutatanisha, lakini yeye kaniambia kwamba mume wangu ametekwa na askari.
Sawa, kwa hiyo huyo amejitokeza anadai anafahamu kila kitu kuhusiana na mmeo.
Lakini kwangu mimi nikimwambia tuonane, hataki kuonana na mimi. Anataka tu niwe namtumia pesa. Nimemtumia pesa hiyo shilingi 300,000, mpaka leo hii bado anapiga simu, ananiambia kwamba anajua alipo, lakini anatakiwa apate askari wengine ili waende wajue jinsi gani wanaenda kuwadhibiti wale waliomshikilia.
Na umeshatoa ripoti polisi kuhusiana na huyo mtu?
Ndiyo, nimeshatoa polisi.
Unahisi ni kweli anafahamu mumeo yuko wapi au unahisi ni tapeli tu?
Sina uhakika 100% kwamba anafahamu, ila kwa sababu mimi ni mwanga, awe anafahamu awe ni tapeli, ni lazima atafutwe, kwa sababu mimi niko na kilio kikubwa, nalia mume wangu hayupo, alafu yeye anakuja kuniaminisha kwamba niamini mume wangu ametekwa na polisi. Ndiyo.
Na umeniambia kuna wengine wanakupigia simu wanajifanya wao ni mume wako. Pengine wao wanasema nini?
Wao, huyo mtu ambaye alinitumia message akaniambia yeye ni Hemedi, yuko Tabata, sijui Segerea. Alitoweka hiyo tarehe 20, alikutana na vibaka walimuibia kila kitu, lakini yuko anatamani kurudi nyumbani, amekosa nauli. Mimi nilichomjibu nikamwambia mume wangu hawezi akakosa nauli ya kutoka hapo Tabata kuja kufika hapa. Alivyoendelea kunitumia message nikamwandikia tu kwamba acha niwaambie polisi, yawezekana wewe unajua mume wangu alipo. Hakuendelea tena kutuma message. Ndiyo.
Sawa. Nini wito wako kwa jeshi la polisi na jamii kwa ujumla kuhusiana na watu ambao wanajitokeza wakitaka kutapeli wewe ikiwa kwa kutumia mgongo wa mume wako, yaani wanatumia tatizo lako ili kuweza kukutapeli? Wito wako ni upi?
Nasema hivi kwa sababu watu wengi Tanzania hapa na nje ya Tanzania wameshafanya matatizo ya watu ni mtaji. Kama kweli jeshi la polisi lina yasikia ya matokeo yanayotokea hapa nchini kwa wimbi hili la matapeli, naomba wakamatwe, yaani wafuatilie, kwa sababu wanasema serikali ina mkono mrefu. Mtu hawezi akatapeli leo akatapeli kesho akatapeli kesho kutwa asijulikane wapi alipo, ikiwa namba za simu tumeaminishwa kwamba ukisajili kwa alama za vidole mtu anajulikana alipo. Kwa nini huyo mtu asijulikane alipo? Mbona wahalifu wanapatikana? Mtu ukifanya kosa hapa, nikiongea neno baya la kukela, la kutukana, nitatafutwa, nitapatikana hapa mimi. Kwa nini hao matapeli washindikane kutafutwa na wakapatikana? Hatua za kisheria zichukuliwe kwa mtu yoyote ambaye Anafanya vitu vya kitapeli, hata kama huyu aliyenitapeli mimi, aliyemtapeli mtu mwingine, ili watu waache kutumia matatizo ya watu kuwa mitaji kwao.
Sawa. Wewe ni mhanga ambaye mumeo ametoweka siku 30 sasa Haonekani.
Ndiyo.
Lakini pia wapo wengine pia ambao hawaonekani. Pengine video hii inaweza ikatazamwa na viongozi pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Pengine unawaambia nini viongozi wakuu? Pengine nini maoni yako, nini kifanyike ili hawa watu ambao wamepotea akiwemo mumeo aweze kupatikana?
Mimi ombi langu kwa serikali yote, kwa Mama Samia, kwa jamii yoyote na kwa vyombo vya dola, nasema hivi, hili wimbi ni kubwa sana, waanga ni wengi sana. Kuna wengine wanaweza kuzungumza na vyombo vya habari, wengine hawawezi kuzungumza. Nilikuwa namuomba Mama Samia, yeye kama ni mama anajua uchungu wa mama kupotelewa na mtoto au mama kupotelewa na mume wake au familia kupoteza ndugu pasipo kujua ameenda wapi. Kwa hiyo kama mama anasikia, naomba alivalie njuga hili. Kama jeshi la polisi haliwezi kufanya kazi, ana uwezo wa kuteua majeshi mengine wakasaidiana kwa ajili ya kudhibiti hili. Maana hili kudhibitiwa linawezekana pale kiongozi atakaposimama. Kwa hiyo kiongozi wetu mkuu ambaye ni mwanajeshi mkuu wa nchi ni rais. Ana uwezo wa kutamka lolote na haya matukio yakakanushwa, yakasitishwa au yakaisha kabisa. Kwa hiyo nilikuwa namuomba asikilize vilio vya Watanzania. Ninayeongea mimi hapa siko mimi peke yangu niliyepotelewa na mume wangu. Wapo watu wa mama kibao. Na wengine hao wanalalamika waume zao walikuwa wanatoka mahakamani, wengine wanasema watoto walienda kazini, watoto kwa watu wazima wanatoweka. Kwa hiyo tunamuomba mama haache shughuli anazozifanya, afanye hili nalo liwe ni miongoni katika zile shughuli zake. Atakapolisimamia yeye kama yeye, akikosa msaada akaita mataifa mengine, tunaweza tukalikaisha. Hilo tu mimi ndio nilikuwa naomba kwa Mheshimiwa Rais atuonee huruma. Ameniachia mtoto mdogo, nipo mimi tu na mwanangu. Mimi mwenyewe sina imani na maisha yangu, kwa sababu mtu anayekutafuta unayemjua unajua jinsi gani ya kumuepuka, lakini adui usiyemjua huwezi ukamuepuka. Kwa hiyo mimi mwenyewe naishi kwa mashaka, sijui na mimi naweza nikatekwa na mtoto wangu au siwezi nikatekwa. Sina ulinzi wowote, sina chochote, natembea tu mimi kama mimi. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mama Samia kama anasikia ashughulike na hili. Huu utekaji unatokana na nini? Kama mtu anakosa, amekosa, tunajua kwamba mwenye kosa anapelekwa mahakamani, pale hukumu inapomfika anafungwa, apotei. Kwa hiyo nilikuwa namwambia hivyo tu, sina mengine zaidi ya hayo.
Pole sana.
Asante sana.
Tukumbushe namba yako ya simu kwa mtu ambaye pengine atakuwa na taarifa zitakazokusaidia kumpata mmeo.
Ni 0768 40 52 40. Anaitwa Emedi Salim Mbarku, ni Mzanzibari. Ni mfupi kiasi, mweupe. Ndiyo.
Pole sana.
Asante sana.